Na mambo vipi?
Safi.
Salama?
Salama kabisa.
Bwana, tuko hapa kwenye kituo cha afya cha Nyakitonto. Baada ya kutoa damu hapa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Hamna kizunguzungu?
Yaani hamna chochote.
Hebu wape neno wale watu ambao wanahofia kwamba ukitoa damu unahisi kizunguzungu, unaishiwa nguvu, unajisikia vibaya, wape neno lolote.
Yaani kutoa damu tena, yani ukiwa unatoa damu ndo vizuri. Pia hamna kizunguzungu kwa sababu huwezi ukatoa damu bila kupima vilo, wingi wako wa damu upoje. So yani kutoa damu ndo yani ni sahihi kabisa, ni vizuri. Au wanaofanya kwamba kuna kizunguzungu sijui kuna nini, hamna kizunguzungu, ni uoga tu. Lakini kutoa damu ni muhimu, ni usalama wa mtoto wako, mzazi wako, mjomba wako na wengine kadhalika.
Bwana, jambo hili wewe ulivyoambiwa kwamba kutakuwa na tukio la kutoa damu, ulilipokeaje kabla ya kufika hapa kwenye kituo cha afya?
Nilipokea vizuri kwa sababu mimi ni mzoefu, sijaanza kutoa damu leo. Na mimi kila baada ya miezi 6 huwaga natoaga damu, so sijaanza leo, ni mzoefu. Na nilivyosikia kwamba tunaenda kuchangia damu, nilijisikia na nilifurahi sana kwamba kule naenda kusaidia ndugu zangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Basi huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa kituo cha afya cha Nyakitonto kwa ajili ya kutoa damu, ikiwa ni moja kati ya shughuli ambazo zinafanyika kwenye hii wiki ya Simba kuelekea kwenye kilele ambacho kitafanyika hapo tarehe 3 mwezi wa 7. Pembeni yangu hapa kuna mwana Simba mwingine ambaye tayari ameshamaliza zoezi la utoaji wa damu. Nitazungumza naye atueleze anajisikiaje baada ya kutoa damu. Bwana, habari ya mida?
Salama, habari asubuhi.
Salama kabisa. Vipi, unajisikiaje baada ya kutoa damu?
Najisikia amani ya kutosha kwa sababu ni moja ya kazi ambazo zinatufanya sisi wanadamu tuzifanye, kwa sababu swala la uchangiaji wa damu ni muhimu kwa mwanadamu yoyote, kwa sababu tumegubikwa na matatizo hapa na pale. Kuna ajali, kuna magonjwa, kuna upungufu wa damu kwa watoto, wazee, wakina mama. Kwa ni sehemu yetu kama wana Simba kutoa damu.
Jambo hili wewe ulivyolisikia mara ya kwanza kwamba kutakuwa na zoezi la uchangiaji damu, moja kati ya shughuli ambazo zinafanyika kwenye hii wiki ya Simba kabla ya kilele chenyewe ambayo itakuwa tarehe 3, wewe hili jambo ulilipokeaje?
Yes, mimi naamini kwangu mimi ni swala la kulipa kisasi, kwa sababu mimi ni moja ya mtu ambaye tayari na familia ambayo tayari imekwisha kuchangiwa damu na watu baki kabisa. Kwa hiyo niliona ni sehemu yangu sasa kwenda kulipa mazuri katika yale niliyotendewa. Yes.
Una neno gani kwa wale watu ambao wanahofia zoezi hili la uchangiaji wa damu?
Hapana, kuanzia sasa mimi naondoa hofu, ni sehemu yao ya maisha, nao pia wanapaswa kufanya hivyo, kwa sababu hawajui ni muda gani nao pia watapungukiwa damu. Kwa hiyo waendelee kutoa kama tunavyotoa sisi. Asante.
Wahudumu walivyowahudumia wakati wa zoezi hili, huduma yao umeionaje? Lakini
Huduma yao iko vizuri sana, iko vizuri, haiumizi, inaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo watu wasiogope, waendelee kuchangia damu, hakuna shida.
basi shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Basi huyo ni mmoja kati ya wanasimba tena ambao wamejitokeza hapa kituo cha afya cha Nyakitonto kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji wa damu. Basi hii ni Moras TV, tunaendelea na zoezi zima hapa la kuzungumza na wachangiaji ambao wamejitolea, mashabiki wa timu ya Simba kutokea kijiji cha Mgombe. Nipo na ndugu hapa, yeye bado naona shughuli nzima ya utoaji damu inaendelea. Unaona amerelax kabisa, hana pressure na damu bado inazidi kutoka na anaonekana bado yuko imara. Bwana, habari ya mida?
Salama.
Zoezi hili vipi, kwanza unajisikiaje wakati damu inatoka?
Najisikia fresh kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kuchangia damu. Sawa sawa.
Okay, ulikuwa na hofu yoyote labda kwa sababu hili zoezi linahusisha mashabiki wa timu hizi za Tanzania, au wewe ulivyolisikia ulilipokeaje kwa ujumla?
Yaani mimi nilivyolisikia nilipokea tu kwa furaha kwa sababu kuchangia damu ni kawaida. Kwa sababu nachangia damu ili angalau kwa wale wanaopata changamoto ya kupungukiwa damu wapate damu.